Yo, bwana mambo vipi na kwaje mdau wa Kismaty TV? Huu ni uwanda wa michezo na mimi ni kiumbe kipya, au kipenda unaweza kuniita kocha mkuu. Bwana utauliza nafundisha wapi, lakini zingatio hilo jina kocha mkuu maana yake ni nini, au sio bwana? Anyway, tumetoka kwenye wiki ya uchungu na utamu, au sio bwana? Kuna waliofurahia, kuna ambao wameboreka, lakini kuna wale ambao wamelia kabisa baada ya timu zao pendwa kupoteza, na wale wengine vicheko kama vyote baada ya timu zao kuweza kutoka na ushindi, mdau wangu, au sio bwana? Hii wiki ilikuwa ya uchungu kidogo, au sio bwana? Niwape pole wale ambao kwamba timu zao zimepoteza na wameweza kupata mauchungu, wameumia. Weekend ile mara nyingi inakuwaga ni ya furaha, lakini kwa bahati mbaya wameweza kupoteza furaha yao ndani ya weekend baada ya timu zao kutokufanya vizuri, au sio bwana? Hiyo nazungumzia ni mechi ambazo zimefanyika weekend iliyopita, au sio bwana? Tumeona Chelsea akimgonga mtu 3. Umeona bwana? Tumeona pia Manchester Ronaldo akiendelea kufanya mambo yake, lakini pia tumeona Yanga nao wakitolewa kwa huzuni kabisa, wakitolewa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Bwana mdau, ni kweli kabisa, hata mimi nilisikitika na kulia kidogo. Unajua bwana, mimi ni mzalendo namba 2 baada ya rais wetu, au sio bwana? Kwa hiyo baada ya Yanga kupoteza, mimi nilipata uchungu na ghadhabu nyingi, na Yanga kwa sasa hawapo kwenye mashindano hayo, au sio bwana? Lakini pia Simba, wekundu wa Msimbazi, nao katika sikukuu yao baada ya pilau lao kutiwa mchanga na TP Lindanda wana wa Mazembe Bana Kongo, baada ya kupoteza nao kaonekana kwamba nao pia Simba hawakufurahi. Uchungu kaendelea pale pale, maumivu yakaendelea pale pale, au sio bwana? Lakini mwisho wa siku hii ni wiki nyingine na tunaelekea kwenye mambo mengine ya kimichezo, au sio bwana? Kinachoweza kufanyika tu ni kwamba tunaisogelea, zimebaki siku, yatabaki masaa na nini na kadhalika, tunaisogelea ile siku ya kufungua pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo pale kwa Benjamin Mkapa zile nyasi zitawaka moto, au sio bwana? Wenye nchi, wenye michezo yao, wenye mpira wao, Simba na Yanga ndio tunawatarajia. Ndilo tukio kubwa lililoko mbele yetu la kimichezo, au sio bwana? Utatuambia wewe ni mdau wa timu gani, Yanga au Simba? Na je, nini kinaenda kutokea katika mchezo ule? Ngao ya jamii nani atakwenda kuichukua, au sio bwana? Mimi ni kiumbe kipya. Mimi kazi yangu ni kukuletea dondoo, update mbalimbali za michezo. Tunaisubiria hiyo siku, hata mimi naisubiria. Ila usiniulize mimi mshabiki wa timu gani, au sio bwana? Mimi ni kote kote, kama nilivyosema, mimi ni mzalendo, au sio bwana? Ikiwa Simba, ikiwa Yanga, ikiwa Azam, biashara, mimi nimo kote, au sio bwana? Ila tu kwa kuwa mimi ni kocha mkuu, hawa wote naweza nikawa coach. Siwaze mshikaji wangu, au sio bwana? Kwa hiyo kikosi cha Simba tumekiona juzi wakikandamizwa kigoli kimoja na TP Linda Ndawana Mazembe kutoka Kongo pale. Lakini pia tumeona kikosi cha wanayanga Dar es Salaam baada na wao kupoteza michezo yao miwili ya klabu bingwa barani Afrika. Unahisi nini kinakwenda kutokea katika siku ya ngao ya jamii? Nani atakwenda kubeba kikombe kile? Au sio bwana? Wewe unasemaje mdau? Mimi sijui. Mimi kazi yangu ni kufundisha tu, ila tusubiri muda utaongea, au sio bwana? Yanga na Simba wanakwenda kutufungulia pazia la ligi kuu. Ratiba imekwisha kutoka na ndivyo ilivyo, au sio bwana? Tusubiri alafu tutaona. Lakini unaweza kucomment, unaweza kulike, unaweza kushare katika YouTube channel yetu Kismaty Media. Unaingia pale, unaingia YouTube pia unapata Kismaty TV, unapata update na dondoo mbalimbali za michezo na matukio mengine, au sio bwana? Na ukizingatia tarehe 24 kuna jambo letu hapa Arusha, au sio bwana? Tarehe 24 kumtafuta Miss na Mr Northern Zone, ambapo watakuwa wanapambana vikali, au sio bwana? Mario atakuwepo ndani ya mjengo kusababisha mama Amina si nini na nini na nini, wanajua, au sio bwana? Tutaenda kushuhudia pale burudani la kutosha. Usisahau na vipaji vingine ndani ya mkoa wa Arusha vitakuwepo vya kutosha. Bwana, usikose kiingilio. Unaambiwa lile regular ni shilingi 10,000, lakini VIP ni shilingi 20,000 tu. Unamuona Mario live bila chenga, sio kwenye TV, au sio bwana? Nikukaribisha sana mdau, ninakuaga. Yep.